Huko unakotoka huwezi kupata msaada wowote, na sio huko tu, huwezi kupata msaada kwa binadamu yeyote. Cha kuzingatia, pata maelekezo yangu.
Hivi wewe ni nani na mbona unanifuatilia sana?
Nimekuleta hapa kwa kazi moja tu. Kuna kijana mmoja nataka umfuatilie. Kila hatua anayoipiga, naomba uniambie anafanya nini, ameenda wapi. Nadhani umenielewa.
Kama ulivyoniagiza mkuu, naahidi kufuata maelekezo yote unayoniambia. Samahani kaka, mimi ni mgeni maeneo haya, ila bila shaka wewe ni mwenyeji wa haya maeneo. Mimi nimetokea mkoani. Nilikuwa naomba kama una eneo ambalo unaloishi, nilikuwa naomba hifadhi japo hata kwa siku mbili tu, maana kuna mtu nimekuja namtafuta, ila hadi dakika hii sijaona bado mwelekeo wa kumpata. Kwa ungenisaidia kwenye hilo, ningeshukuru sana.
Sasa ndugu yangu, kwa maisha yangu haya unaoniona nayo, unadhani ninaweza nikakupa msaada gani? Maisha yangu yenyewe magumu kama unyayo wa chizi. Unadhani ninaweza nikakupa msaada gani dada yangu? Mimi mwenyewe naishi chumba kimoja, mimi na mchumba wangu. Sidhani kama nina msaada hapo.
Haina shida, unajua sisi binadamu ni waelewa. Unaweza ukamuelewesha akaelewa kwa upande wake. Nakuomba kwenye hilo kakaangu, nisaidie.
Nitajaribu, kama akikubali sawa. Basi twende. Mpenzi, umeshindaje?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Mimi niko poa, sijui wewe.
Mimi niko poa. Tuna ugeni leo.
Karibu.
Asante. Habari za hapa?
Nzuri, kwema.
Kwema, sijui nyinyi hapa mnaendeleaje?
Hapa kwema.
Sasa mpenzi, mimi wakati niko kwenye mihangaiko yangu nilikutana na huyu bibi, akanielezea situation zake kuwa mtu aliokuwa anataka ampokee amemzimia simu, kwa hiyo alikuwa anaomba makazi ya siku mbili.
Sawa, nimekuelewa. Ila naomba tuende tukaongee kidogo.
Hivi Mkude unanichukuliaje? Yaani umetoka ulipotoka na malaya wako, unakuja naye nyumbani alafu unaniambia kapotea. Uko serious kweli wewe?
Kwa unavyomwona dada kapotea kweli? Dada anamiliki iPhone, dada anatembea mgongo uko wazi, unamleta hapa nyumbani alafu unajua chumba chetu kimoja, hatuna sebule wala hatuna nini. Unamleta na yule dada, unataka kuniambia tunalalaje?
Hapana mpenzi, unajua yule ni binadamu kama sisi. Niliona sio vyema kumwacha barabarani, ndio maana nikaona nimchukue nije nikushirikishe wewe.
Wewe nadhani unijui. Wewe unanichukulia poa, si ndio?
Hapana mpenzi.
Yaani unamleta pale muda wote anakenua, anakenua nini sasa? Yaani kama mdoli inaonyesha yani ana furaha kabisa, unasema kapotea kapotea, mtu anakenua kama vile. Usinichukulie poa Mkuda. Yaani usitake nijifungue kabla siku zangu. Nitakufanyia timbwili hapa utoamini ujue.
Sawa mpenzi, nimekuelewa, lakini punguza ukali wa maneno. Usifanye ukamkorofisha mtoto. Twende tukaongee ndani.
Unaona? Nakuuliza unaona? Ehe, yuko wapi? Au ushamuingiza ndani tayari? Wewe usitake kunichezea, yaani usitake kucheza na akili yangu Mkuda. Nitakufanyia timbwili hapa. Nitakuchezesha shebele hapa utoamini ninachokwambia.
Lakini mpenzi, usiwape faida majirani. Twende tukaongelee ndani.
Ah, wewe nichukulie poa hivyo hivyo ninachokwambia. Ala.
Vipi mpenzi?
Safi.
Kwema kweli?
Kwema.
Unatoka wapi asubuhi?
Nimetoka kuanika nguo.
Oh. Sawa. Mimi nilikuwa natoka, lakini kwa sasa sina chochote. Nitapita huko kwenye mihangaiko yangu. Nitakachopata nitakuletea.
Kwa hiyo unaondoka, mimi naishije hapa? Lakini hao wanawake zako wakikuomba hela tu fasta unatoa, si ndio?
Hapana mpenzi wangu, usinifikirie hivyo. Ni upepo wa siku mbili tatu tu umenipitia.
Naona wanajisahau kama mimi ni mjamzito, si ndio?
Hapana kipenzi.
Sawa, nimekuelewa. Ila naomba ufanye kama ulivyosema.
Basi sawa mpenzi wangu. Ndugu yangu, kuna jambo mimi nimekuja nalo linanisumbua. Nilikuwa nahitaji msaada wako.
Wewe bwana, unajua siku mbili hizi mimi sikuelewi kabisa. Yaani kila siku unakuja hapa jambo jipya. Kila siku jambo jipya. Mara sielewi, mara hivi, mara vile. Ah, leo umekuja na lipi tena jana? Mpaka unanichosha.
Sijaja na hilo jambo ambalo unalifikiria wewe, lakini nilikuwa naomba unisaidie ili niweze kuachana na Aisha, kwa sababu nimempata mwanamke mwenye pesa, ananijali na ananipenda pia.
Na hayo mambo yako mapya unakuja nayo kila siku yanafurahisha na yanachekesha. Sasa Mkuda, Aisha ni mpenzi wako wewe. Wewe ndio unajua madhaifu yake na mazuri yake. Wewe ndio unajua ufanye nini ili akupende na ufanye nini ili akuchukie. Sasa unanifuata mimi unaniambia mimi nikushauri wewe njia zipi za kuachana na Aisha. Mimi nakushauri nini unafikiri? Wewe ndio unajua nini ufanye, nini usifanye kwa mpenzi wako.
Sio siwezi kuachana naye, lakini kabeba kiumbe changu, ndo changamoto inakuwa hapo. Nilikuwa nahitaji unipe mbinu ili niweze kuachana naye.
Hapa kipengele. Unajua kwa nini? Ukishamtia ujauzito mtoto wa watu, ni busara kumhudumia na kumzingatia mpaka atakapojifungua. Pia hata Mungu mwenyewe atabless hiyo familia. Lakini ukiangalia kwa hali yetu sasa hivi sisi vijana, sasa ukiangalia maisha ambayo wewe unayapitia ni maisha duni na ya ziki. Hata mimi sio kwamba labda mimi nina maisha mazuri, ah. Kwa hiyo tunahitaji sana pesa. Sasa hiyo option ya wewe mwanamke mwingine nadhani ndio ina sound zaidi. Ila sasa hilo swala la kumwacha Aisha, mimi naomba nipe muda nifikirie. Nitakuja na mbinu bora sana. Lakini ukimpata mwanamke mwingine usije ukanitupa ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu, nitashukuru kwa hilo likitokea. Basi mimi nikuache. Habari yako ndugu yangu?
Safi kiongozi.
Sasa siku mbili tatu
Siku mbili tatu kivipi? Na wakati leo tu mchana umekuja nyumbani kwangu.
nyumbani kwako. Unaouona huu mguu ndo nilikuwa nakuja kwako, kwa sababu kuna jambo linanichanganya, nilihitaji msaada wako. Unajua mimi na Aisha hatuko sawa.
Kaka, unajua nivuruga sana. Anyway, kwa hiyo unataka mimi nikusaidiaje hapa?
Kuna binti nilimchukua nikampeleka nyumbani, alihitaji msaada, alikuwa hana makazi. Lakini nilipofika nyumbani kuna maneno Aisha aliyaongea na mpaka sasa hatuko sawa. Nilikuwa nahitaji ukae naye chini uongee naye ili haya mambo ya chokochoko yaishe.
Sawa. Mimi nadhani tutafute muda ukiwa wewe pamoja na Aisha na kama tutampata na yule dada. Tukae tuongee, tujadili hili swala. Mimi naamini kwamba litaisha.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nitashukuru sana. Samahani kwa kukutoa kwenye majukumu yako, nilikuwa na maongezi na wewe.
Nakusikiliza.
Samahani kwa hichi nitakachoongea. Nilikuwa naomba unipunguzie adhabu, kama itawezekana pia uniache kabisa, kwa sababu unanipa mitihani mpaka nashindwa kuihimili. Matatizo linatoka hili linaingia hili.
Kwako wewe unaweza ukaona ni mateso, lakini mimi nafanya fadhila moja kubwa sana, kwa sababu ulinitoa kwenye chupa. Na kitu usichokijua ni kwamba kuna watu wanakufuatilia. Kwa macho ya kawaida huwezi kujua ni akina nani, lakini kama utahitaji msaada wangu, mimi nipo kwa ajili yako.
Sasa hizi ni fadhila gani? Napata ndoto najikuta sehemu ambayo nisiyoijua, mauzauza kibao. Kwa nini usiniache niishi kama zamani?
Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba mimi nafanya msaada, na kama utahitaji msaada wangu utapata maelekezo yangu, lakini kama utaona uishi maisha yako ni sawa na kuruhusu fanya chochote.
Halo?
Kuna kazi imeingia, bosi anahitaji watoto wawili, wana miaka 5 mpaka 6.
Oh, lakini mbona umechelewa kunipa taarifa?
Kazi imeingia sasa hivi na bosi anahitaji kweli.
Okay, anyway, nitajua nini cha kufanya, then nitakurudia.
Okay, take care.
Okay.